Shemeji, habari za asubuhi. Salama au lawama?
Hivyo hivyo tu shemeji yangu, kulala mama Amina, kuamka mama Nyoko, lakini hakuchi kuna kucha, sijui wewe.
Sawa shemeji. Ila shemeji, mimi nilikuwa na mazungumzo nawe kidogo private, kama hautojali, kama haitokufikirisha kidogo shemeji yangu, tupate muda tuongee. Sijui kama utakuwa tayari, na nitalokuambia shemeji, ulipe umakini, ulipe uzito na kuona kwa jicho jingine sasa hivi.
Sijakuelewa shemeji, unalenga hasa kusema nini? Yaani unaniona kwa jicho gani na unataka tuongee nini shemeji yangu?
Shemeji, lakini kaba unayo kifua cha mbele na nyuma unacho shemeji yangu, sio nakwambia mambo unataka kuanza kuyamwaga, utakuwa kudhalilishana. Wewe unajua si watu wazima, nikisema kitu kama hujaelewa unakufa nacho rohoni, ila kama umekielewa tunayajenga, tujue tunaanzia wapi tunaishia wapi. Sijui umenielewa shemeji yangu? Yaani nipo kwenye kukupa umakini, angalizo simple participle tense, yani sijui ukaharibu mambo yakawa yamekuwa kutindinganya humo ndani.
God have mercy upon us.
Shemeji, kiufupi mimi bwana, yani sijui nianze wapi, hapo mimi nishasahau kutongoza. Zamani nilikuwa mkali kweli kwenye mambo, sasa hivi napata shida kidogo. Hivi unaanza na salamu au unaanza kusemaje? Kutongoza nacho kipaji.
Shemeji, mbona mimi unanichanganya, sikuelewi na wewe. Yaani unaongea na mimi au unaongea na TLA? Hiyo mada mbona mimi sielewi? Unaongea umejiongelesha hapa, sielewi umeisha kwenye kutongoza. Kutongoza huko kunahusiana nini shemeji yangu kipenzi? Hebu nielekeze, tuelezane, tuelewe, tufafanuliane shemeji. So unaongea vitu kwa kona kona. Funguka shemeji. Wewe vipi shemeji yangu? Mimi mwenyewe naelewa kwa mbali. Hebu nyoka shemeji.
Mohamed, vipi rafiki yangu bwana Mo Enterprises?
God have mercy upon us.
Nilikuwa sipatikani, niko busy kidogo. Unajua nimetoka kuongea na Bakhresa, akaniambia bwana Mo atakupiga hapo, ana shida kama bilioni 36. Nikamwambia haina shida, mimi nipo na rafiki zangu, mkikwama na wazima hela ndogo ndogo kama hizo hamna matatizo. Kwa hiyo una tatizo gani ndugu yangu? Hapo sikusikia vizuri hapo mawimbi mtandao.
Now, sports.
Mtandao unasumbua, network signal busy. Alafu Mo naye mbona anapenda kunipigia muda sio mwafaka. Mo Enterprises vipi rafiki yangu Mohamed? Sorry sana mpenzi wangu, usione kama nimekudharau, manake kupokea simu wakati unaongea na mtu nayo hiyo madharau, lakini huyu mtu muhimu sana. Wewe si unamjua Mo amekwama kidogo mambo ya usajili wa wachezaji, anataka kumchukua Cristiano Ronaldo, kwa hiyo ndo anatakiwa alipe bilioni 36 trilioni 3.
God have mercy upon us.
Nikamwambia nitamwazima, kampigia Bakhresa, Bakhresa akasema pigie mkude. Unaelewa hapo jinsi utajiri wangu network yangu inavyosoma.
Kweli wewe mtu mkubwa unaongea hadi na kina Mo na kina Bakhresa.
We ulikuwa unajua mimi mtu mdogo mdogo wa kawaida? Hamna, mimi mtu mkubwa sana kwenye nchi. Yaani vitu vingi sitaki kusema ujue. Nipo kwenye system, unaelewa? System kwenye mpango maalum, mpango wa siri. Sitaki kuongea ongea, yani natakiwa nikae kimya sana.
God have mercy upon us.
Shemeji Zinduna, sasa wasiwasi wako nini? Hapa hakuna mtu anayetuona, tuko peke yetu nyumba nzima. Leo chao wajaja kazini. Mume wako amesema ameenda kutembea kushangaa mji, hawezi kurudi sasa hivi. Mke wangu naye yupo kazini. Usinifanyie hivi.
Yaani shemeji na wewe leo leo hii ndo nimekukubalia. Leo leo unataka tuanze mabilinyo na mabili Nevis. Shemeji na wewe hapana bwana. Tukae kidogo hata siku tatu siku mbili kidogo tupeane peane muda.
Shemela, Shemdali. Jamani, mbona wanifanyia hivyo? Muda gani tena? Hapa mke wangu mimi akirudi kazini kila kitu kimeharibika. Au mume wako akirudi kakangu, kila kitu kitakuwa hakiko sawa sawa. Tumalize muda huu shemeji jamani. Kuna nini cha kuchunguzana mimi na wewe?
Oh.
Bosi, uonekana ni mwenye mawazo sana. Nini kinakusibu?
Ni kweli Miss Eliza, siko sawa. Pale nyumbani kwangu wamekuja ndugu wa mume wangu. Wana mwezi sasa, lakini wana fujo, usiku hawalali mikelele, wanagombania na chakula. Nimejitahidi jinsi basi hata watulie, kutulia hawatulii. Nimejitahidi waondoke, kuondoka hawataki kuondoka, hata dalili ya kuondoka hawana. Sasa sijui hata nifanyaje. Yaani ni changamoto juu ya changamoto. Ndugu wa mume wangu wale hawaeleweki kama watoto wadogo. Hawaeleweki, na mimi nahitaji waondoke, sababu sihitaji fujo nyumbani kwangu. Hata dalili ya kuondoka hawana. Sijui nifanyaje.
Pole sana bosi, hizo ndizo changamoto za familia. Ninaelewa changamoto hiyo ilishawahi kunitokea wakati fulani, na ukisema usimamie huo msimamo wako, ni kweli utaonekana wewe upendi ndugu wa mume. Pole sana bosi, kwa kweli unastahili kuwa na mawazo kutokana na hilo.
Sawa, hata hivyo ninajiona siko sawa. Mimi natoka hapa tena kurudi nadhani kesho. Ngoja niende nikapumzisha akili yangu.
Ah, shemeji, hakika sijui hata niseme nini. Yaani penzi lako ni tamu kama ndizi kisukari. Kaka alikuwa na faidi kweli. Ah, yaani ninachokuahidi shemeji, tutaendelea kufanya mpango wetu kwa siri kimya kimya, hakuna atakayejua lolote.
Sawa shemeji, ila mimi sijajidhalilisha bure. Nimefanya kila kitu kwa ajili ya mpango maalum. Shemeji, mimi nina mipango yangu na mambo yangu mengi tu. Mume wangu alikuwa ananipotezea muda. Kama unavyomwona kaka yako, hajielewi kwa lolote. Hana maisha, hana mbele wala nyuma. Wewe umefanikiwa. Basi naomba shemeji unisaidie hata hela nifanye biashara, nifungue miradi ili niwe na maisha yangu mwenyewe nijitegemee.
Okay, hilo halina tatizo shemeji, wala usijali. Kila kitu tutakiweka sawa kwa kuwa tuko tunaendelea kuwepo. Kikubwa tuendelee kufurahi na kuenjoy.
So tuendelee tu kufurahi, tunaendeleaje shemeji? Mimi hapa nimekwambia hivyo, nitakuwa nikategemea utaniuliza labda una shida shilingi ngapi. Ndo wanaume huo shemeji, wanaume wanakuwaga hivyo. Asa mbona unarukisha mada? Mimi nilikuwa na shida kama milioni 5 shemeji. Shemeji, mbona umeshtuka na wewe jamani? Mtu mjumba wote unaomiliki huu inakushinda milioni 5 kweli? Mimi ukinipa milioni 5 shemeji, nakwambia nimefanikiwa. Afu sivyo shem darling, si unajua sio tu shemeji kavukavu, shem darling, kwa sababu tushazindua albamu